Inasemaje? Numbers 22 verse 4 to 7.
Basi wa Moabu wakawaambia viongozi wa Midiani, umati huu punde si punde utaharibu kila kitu kando kando yetu, kama fahali alavyo majani shambani.
Aha. Endelea. Aha. Aha. Endelea.
Kwa hiyo Balaki mwana wa Sipori, aliyekuwa mfalme wa Moabu wakati huo, akapeleka ujumbe kwa Balaamu mwana wa Beori uko Pethori, karibu na mto Yufreti, nchini ya Mawi.
Aha. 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 Endelea. Oh yes. Akasemaje?
Alimwambia Balaamu hivi,
Akamwambia Balaamu hivi,
kuna taifa ambalo limetokea Misri,
kuna mtu ninamuona, kuna mtu namuona kwa mbali, kuna taifa ambao haiko hapa naiona ikiwa mbali, inatokea pande za Misri.
nalo limeenea kila mahali nchini,
Na hiyo taifa, huyo mtu anakaa kuendelea.
tena linatishia kuchukua ardhi yangu.
Tena inatishia kupanuka na kununua mashamba yangu.
Njoo sasa walaani watu hawa kwa ajili yangu.
Kuja uwaweke roho, kuja uwalaani, kuja uwaweke roho ya kutoendelea, kuja uwalaani. Laana ni roho.
Aha.
Laana ni roho, wapendwa.
Aha.
Kuja uwaweke roho ndani yao.
Maana wana nguvu kuliko mimi.
Maana mimi siwawezi, lakini najua ukiwalaani ni vizuri hata wewe utafutange mtu ako na nguvu kuliko wewe.
Amen.
Wakitafuta hata wewe tafuta. Ndio nakwambia, don't go to any church.
Hallelujah.
Look for a church where the power of God is manifested. The anointing is there.
Hallelujah.
Don't waste your time all over wasting your time being frustrated by the devil.
Amen.
No, connecting yourself with anointed people.
Aha.
Maandiko inasema Balaki akatumana kwa Balaamu akamwambia, wale watu wana nguvu nyingi kuniliko na wanakaa kuendelea, wametokea Misri, njoo uwalaani kwa niaba yangu. Leo tunakamata watu kadhaa waliokuchukia na kule walipeleka jina yako ukalaaniwe na hiyo mapepo na pia hiyo madhabahu na maneno walionena.
Amen. Amen. Aha. Aha. Hallelujah. Amen.
Kama unaamini sema fire mara tatu.
Fire, fire, fire.
Endelea. In the name of.
Jesus.
Hebu tusikie Balaamu alipoambiwa habari hizo alisemaje? Hiyo Numbers 23 verse 1 to 2.
Balaamu akamwambia Balaki,
Balaamu alipoambiwa ya kwamba anataka aingize roho kwa watu, naye akatumana kwa Balaki.
nijengee madhabahu saba hapa,
Akamwambia, hii kazi unaniambia ni ngumu, siwezi kuingiza hii roho bila madhabahu yainuliwe kwanza. Akasema nijengee madhabahu saba,
kisha uniletee fahali saba na kondoo ndume saba.
na kila madhabahu uweke fahali moja, ng'ombe moja wa kiume. Kila madhabahu ikuwe na ng'ombe, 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 ndio nipate kutoa ile roho kwa anga niingize ulimwengu wa watu. Inaitwa spiritual understanding.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Spiritual what?
Understand.
Sikia, ameambiwa ya kwamba siwezi kuwalaani hivi unataka. Lazima kwanza madhabahu iwekwe, ndio niweke madhabahu ikiinuliwa niite ile roho ipitie, maana hakuna kitu inaweza fika duniani kutoka ulimwengu wa kirohoni bila madhabahu. Sema madhabahu.
Madhabahu.
Akasema niinulie madhabahu saba, na kila madhabahu weka sacrifice. There is no altar without sacrifice. The power of altar is determined by sacrifice. I want to let you know, a witch can completely kill a Christian if the altar of Christian, the Christian is not powerful.
Amen.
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 Kukitokea mchawi, yeye anatoanga mbuzi ndio urogwe. Na wewe ukienda kanisani unatoa 50. Unatoa 50 tu. Na unasema neema ya Bwana inanitosha. Ndio utakuta ikutoshi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kukitokea mchawi, after every month, miezi 3 anatoa kuku. Anatoa kuku, ufungwe. Anainua dhabihu, madhabahu. Wewe miaka yako yote hata kuku huwezi toa 700. Atakufunga. Mimi nakwambia cha ukweli, biashara ya mtu ameokoka ama ndoa ya mtu ameokoka ama hata kanisa, huduma ya mtu ameokoka kabisa, anaongea na ndimi, anaweza akazimwa na mchawi kabisa kabisa. Hata pasta anaweza maliziwa mahubiri yake kabisa, ikwishe, ainuliwe madhabahu tu hivi, na yeye hajui kuinua madhabahu.
Amen. Anaenda kwa kanisa anatoanga tu ile iko karibu tu, anatoa tu.
Amen.
Anashikashika hivi 250. Naye mchawi anakutolea 5000. Maandiko inasema ya kwamba akamwambia hii kazi ni nzito. Inua madhabahu saba na kila madhabahu uweke fahali ng'ombe moja. Endelea.
Balaki akafanya kama Balaamu alivyosema.
Aha.
Basi wakatolea juu ya kila madhabahu kafara.
Unaona pande hiyo hawasumbuanangi, wakiambiwa fanya wanafanya. It's about commands. Pande hii ndio tunasumbuananga. Oh, nani anatoa 300? Kama kona kamoja huko kengine huko kengine huko. Pande hiyo ingine hawasumbuanangi, wakiambiwa fanya wanafanya. Sasa hii kama kuna mchawi ananisikiza anajua naongea ukweli. Ni Wakristo tu wananidoubt. Lakini mganga anajua, anasema pasa hapo ni kama amejua vile tunafanyanga. Sisi hatusumbuanangi na watu wetu. Am I talking to somebody?
Yes.
Lakini Mkristo Mungu akimwambia nataka ile baisikeli yako ulete kanisani, watasumbuana miaka 20 mpaka kuja hapa ikiwa imevunjika limu. Ya limu huko kwa sakwete. Ametwaitheti kika. Mungu saa hii kuna watu Mungu akikwambia hiyo viatu yako usiende nayo, wacha hapa kanisani. Hapa hawezi kabisa. Huyu anaambiwa ng'ombe saba. Anasema it's okay. It's okay. As long as you are going to curse them, it's okay. Amen.
Amen.
Akiendelea hapo mbele maandiko inasema Balaamu alipoenda, ndio ninakuambia kuhusu madhabahu is very very powerful. Kumbuka Waisraeli walikuwa 4 million. 4 million, they were 4 million in population, walikuwa milioni 4. Kwa hivyo Balaamu alipoenda na ile madhabahu kutoa lahana, Mungu akakataa. Akamwambia ya kwamba huwezi kulahani watu ambao nimewabariki. Tumoja aseme amina.
Amina.
Kwa nini Mungu anaongea na mtu wa aina hii mchawi? Kwa nini anamwambia usilaani wale wa Israeli? Kwa sababu na wao Waisraeli wakitoka Misri. Amen.
Amen.
Usiku ule wa kutoka ndio watoke. Musa alisema kila nyumba ya Muisraeli mkoa milioni 4, kila nyumba ichinje mwanakondoo. Amen. Na mupake damu katika miimo yenu.
Amen.
Kila familia iinue madhabahu. Mungu anadili na madhabahu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akamwambia Musa, ambia kila Muisraeli atoe mwana kondoo. Kila mboma ichinjwe mwana kondoo. Kwa hivyo sasa ukitaka kujua kwa nini hii madhabahu ya ng'ombe saba haikuongea, ni chukua hizo ng'ombe saba, sikiwa tu ng'ombe saba na uweke hapa nazo kondoo milioni 4, utajua nini iko na uzito. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo Waisraeli hawaombi, wamenyamaza, hata hawajui kama kuna madhabahu inainuliwa, lakini ile madhabahu waliinua wakitoka Misri.
Aha. Hallelujah.
Inaongea wakiwa wamenyamaza.
Amen.
Am I communicating to somebody? I wish ningekuwa na time nikupeleke mahali ambao Elijah na waganga wa Baali walikuwa wana, inaitwa the contest on Mount Carmel.
Yes.
Amen.
Amen.
Walikuwa wameenda hapo kuangalia ni Mungu mgani anaweza akateremsha moto.
Aha.
Wao walikuwa zaidi ya 400 na walitoa ng'ombe moja.
Aha.
Naye Elijah alikuwa peke yake, naye akatoa ng'ombe moja.
Aha. Aha.
Wakiwa 400 wametoa only one bullock.
Aha.
Yeye ametoa one bullock peke yake.
Aha.
Si ukamate revelation mapema.
Aha.
Au kama unashindwa na wachawi wewe, unashindwa na waganga namna gani?
Aha. Aha.
Wanatumikia mashetani, wewe unatumikia Mungu ako hai, lakini huwezi ukainua ng'ombe kwa madhabahu.
Aha. Mm.
Oh my God. Maandiko inasema ya kwamba wakaja wakiwa 400, wakatoa only one cow, only one bullock, ng'ombe moja. Elijah akiwa peke yake. Maisha tunaokaa inategemea madhabahu.
Amen.
Madhabahu. Nyuma ya wao wakiwa 400, madhabahu ilikuwa ng'ombe moja. Nyuma ya Elijah peke yake, yeye amesimamisha ng'ombe peke yake.
Amen.
Kwa hivyo hao wakiwa 450, unaweza kukatakata ng'ombe uone walitoa nini. Walikuwa wanatoa ka 50. Kale ka 50 huwa tunatoanga hapa, walikuwa wanatoa hiyo tu. Amen.
Amen.
Ukikatakata hiyo ng'ombe utajua sadaka ile walitoa. Amen. Na usidanganywe na mtu ya kwamba tu ati ni kuokoka tunaenda mbinguni.
Amen.
No. The altar, madhabahu yako ndio itadetermine utaenda wapi.
Amen.
Madhabahu yako, madhabahu yangu kama pastor, wacha washirika, madhabahu yangu kama Apostle Meshack, Ndio itadetermine sauti yangu itaenda wapi.
Aha. Amen.
Are you understanding what I'm talking about?
Yes.
Madhabahu, sema madhabahu.
Madhabahu.
Sema madhabahu.
Madhabahu.
Sema madhabahu.
Madhabahu.
Sema madhabahu.
Madhabahu.
Angalia watumishi wote katika Biblia, wote wale wote walitajika, watu waliokuwa na neema. Angalia madhabahu iliyokuwa nyuma yao. Suleiman, Biblia inasema ya kwamba alikuwa na wisdom, King Solomon, more than anybody else. Naye maandiko inasema alikuwa anaenda kwa madhabahu ya Gibeon, anatandika, anachinja ng'ombe 1,000, si ng'ombe moja, 1,000 cows. Tumoja aseme amina.
Amina.
Unaweza kuwa mtu wa maombi machache, lakini dhabihu inakutetea.
Hallelujah. Amen.
Unaweza kuwa mtu wa maombi machache, maombi tu machache.
Aha. Aha.
Hata unaweza badilisha maombi yako ikuwe hapo hapo katika maombi hakuna vita. Wewe kazi yako ni kushukuru Bwana.
Hallelujah.
Ukisikia vita inainuka, unainua madhabahu.
Amen.
Ukisikia wanakusema, unawastaki kwa madhabahu. There is a mechanism to eliminate the devil in our life.
Hallelujah. Aha.
Am I communicating to somebody here?
Yes.
Somebody say, my Father, my God, do something to me today in the name of Jesus.
My Father, my God, do something to me today. In the name of Jesus.
Na usione Mungu kama anaendanga kila mahali. Mungu anaendanga mahali watu wana madhabahu. Uliza wale walikuwa wakati wa Zakayo. A very short man, kama mtu kadogo tu, hata akawezi kuona wale wengine, kadogo kako huku tu. Hai, kakasema hapa nitafanya nini? Siwezi kuona Yesu. Kakasema nitapanda juu ya mti. Hao wengine wote ni wakubwa, Yesu akapita hapo, hawaoni. Akasema wewe uko juu ya mti, shuka. Wewe najua wewe una madhabahu, shuka. Shuka. Wakaenda kwa Yesu, wakaenda kwa Zakayo. Zakayo kama mtu kashoti, kakapikia Yesu chakula, mankuli, wakakunywa kila kitu hapo, wakakunywa, wakakula matunda wa hey! Yesu alipoinuka akasema, Zakayo, ufalme wa Bwana umefika kwako.
Amen.
Ufalme wa Bwana umefika kwako.
Hallelujah.
Zamba ingi cia yoku itesikana ekangotabie madhabahu ni chokela kindu. Afadhali wewe kiu na uende na hiyo.
Aha. Amen.
Tumoja aseme amina.
Amina.
Yesu hakuenda kila mahali. Hata ukiangalia katika Biblia, Yesu alienda boma nne peke yake. Boma ambazo zilielewa madhabahu.
Amen.
Mungu hatakuja kwako hivi hivi. Maana hii dunia iko na watu bilioni 7 na Mungu halali kila boma.
Aha. Mm. Aha.
Lakini kuna watu walishika Mungu vizuri. Watu ambao waliinua madhabahu.
Hallelujah. Aha.
Maana palipo na utajiri wako, roho yako iko hapo.
Aha.
Kama utajiri wako uko kwa madhabahu, roho yako iko hapa. Na Mungu akitoka mbinguni akija kwa madhabahu atapata roho yako hapa.
Aha. Hallelujah.
Sielewi uko wapi, my brother, my sister.
Niko hapa.
Wherever you are, receive this anointing.
I receive it.
You can challenge any devil in this life just by your altar.